Pokea pasi ya kwanza, pasi ya pili anafanya nini? Anafunga. Watu walikuwa yaani hawajielewi kwamba hapa na game ishakuwa ngumu, lakini dakika za mwishoni mtu atakuja kufanya nini? Atakuja kupata goli. Kwa mambo yako hivyo, na ili twende sawa, lazima ifike wakati huyu wa nyuma huyu anatakiwa atoke aje kuwa mbele, lakini anatokaje huko nyuma kuja mbele? Watu wanamsikiaje? Kwa sababu mnapokuwa mnaimba pale, si watu wanasikiliza? Wale wanaosikiliza, maana kuna mtu anasikiliza watu wote hapa. Kuna mtu anasema, yule bwana yule ni hatari, yule anajua yule. Kwa kusema yule anajua, maana yake tayari ameshakufanya nini? Ameshakubali kile ulichokuwa nacho. Kama umeshakubalika juu ya hicho ulichokuwa nacho, sasa tunatamani tufanye nini? Tunatamani tukione hicho ulichokuwa nacho. Mungu anakaimu. Kwenye zile sherehe zile tunasikia watu wanaitwa waje kusema utenzi jamani, mtu anapiga utenzi pale. Maana kumbe na sisi tunafanya nini? Tunaweza, si ndio jamani? Tunaweza, hatuwezi? Tuchangamke kidogo. Tunaweza, hatuwezi?
Unaweza.
Maana umesikia utulivu huo hali ya juu, na mic pale pumzi zimepataniwa vizuri kabisa, maneno yanafanya nini? Yanakutoka, kila mtu anafanya nini? Lakini hebu sasa, hebu fikiria sasa hapo, mfano utenzi huu hapa, tungemchukua video huyu hapa, alafu tungempeleka dunia, kwa anaharibu kipaji chake, wakati alitakiwa aweke malengo muhimu ambayo angeweka, angeweza kufanya nini? Angeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Dunia leo imefanya nini? Imebadilika. Dunia haipo kule ambapo sisi tunafikiri ipo. Dunia hivi sasa imefanya nini? Imebadilika. Na mabadiliko ya kidunia sisi nao tuna haki ya kuwa nayo, kwa sababu sisi ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya dunia. Tunaelewana ndugu zangu? Sisi ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya dunia. Yaani laiti kama dunia hii sisi tusingekuwepo, dunia ingekuwa na haki gani ya kuwepo? Isingekuwepo dunia, si ndio maana yake? Lakini dunia imekuwepo kwa sababu sisi tu, na sisi ndio wenye dunia yetu. Kijana ndio mwenye dunia, yaani kijana ndo anaweza kutengeneza mambo yote. Yaani leo hapa mfano tukasema bwana, tunatoka hapa sisi tunaenda kuwapiga. Yaani hapo dakika 5 tu hapo watu wote watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wametulia. Kwa sababu vijana ndio wamefanya nini hapo? Si kama mfano wale panyarodi wale. Mnakumbuka panyarodi walivyokuwa wanasumbua vijana kidogo kidogo, lakini akishika panga alirudi huko. Yaani yule panga lake alifanya nini? Maana wameweza kufanya fujo za hali ya juu sana vijana hao. Sio, mnaelewa? Wameweza kufanya fujo za hali ya juu vijana hao. Kwa sababu ya nini? Ya ule ujana wao. Ujana ni sehemu kubwa katika mafanikio. Wengi. Haya, tupe maelezo nayo. Ulichokiandika ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yule kule anasikia? Sikia.
Majina naitwa Hamidu Abubakar Ali, ni kijana wa Kiislamu, nimezaliwa katika malezi ya Kiislamu. Pia ni kijana ambaye nina kipaji, najitafuta katika maisha ili nije kufika mbali sana.
Kijana ambaye
Ninajitafuta katika maisha,
unajitafuta katika nini?
katika maisha,
Katika sawa.
katika maisha.
Unajitafuta katika maisha. Sawa. Jamani, tuko naye makini. Ni kijana anajitafuta katika nini? Naam, twende.
Pia kijana ambaye nina kipaji cha kuimba na kusoma Qur'an. Malengo yangu, tamani siku moja nije kuwa aidha mwimbaji maarufu au msomaji wa Qur'an maarufu, ili nije kuweza kuendesha familia yangu kupitia vipaji vyangu.
Tumemsikia jamani. Ana kipaji cha kuimba. Bado hujamaliza, simama. Ana kipaji cha kufanya nini? Cha kuimba. Lakini pia ana kipaji cha kusoma Quran. Lakini pia ni kijana ambaye anayejitafuta. Ni kijana ambaye anafanya nini? Anayejitafuta. Kama ni kijana ambaye anayejitafuta, lakini pia akatuambia yeye anaweza kusoma Qur'an. Hebu tumsikie atusomee Qur'an.
Soma.
Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Tunamsikia jamani? Tumeyasikia maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu huwa yanakuwa na utamu, lakini pia yanakuwa na ladha unapofanya nini? Lakini yakitiwa sauti nzuri ndio yanakuwa matamu zaidi. Mfano leo kuna wakati tunaona wasomaji wa duniani, lakini kipi ambacho kinawafanya wewe uwatazame? Kwa kuwa si wamewekwa na wewe ukafanya nini? Nukta ya kwanza ni nukta ya kauli, unachokitamka, lakini pia unachofanya nini? Unachokiandika. Unatamka nini? Unachokitamka kinatoka katika nini? Katika akili yako na katika ubongo wako. Yaani brain yako, ubongo wako ndio unafanya nini? Unatamka. Mfano, umeona hapa nilipoangalia hapa mimi, si nimeangalia hapa, macho yangu yanatazama, lakini nilipotazama hapa haya macho yangu mimi, moja kwa moja kuna mishipa hapa ishapeleka kwenye nini? Kwenye ubongo. Ubongo sasa ushaniambia bwana, hii bwana ni stapler. Tunaelewa? Ubongo mfano umeona kwamba hii ni nini? Hii ni stapler. Kwa kuwa kwanza nimefanya nini? Nimetazama. Na ndiyo maana kabla hujasema kitu chochote, kwanza inatakiwa kwanza utulize nini? Akili na ubongo wako. Afala taqilun, hivi nyinyi mna nini? Maana yake watu wenye akili ni watu wenye kufanya nini? Kufikiri kwa kina, alafu anakuja kufanya nini? Anakuja kuandika. Kila unachoandika, kila unachofanya nini? Unachokiandika kwako wewe hicho kina faida na kina hasara. Kina faida na kina nini? Na kina hasara. Kwetu sisi linaandikwa kubwa na linaandikwa dogo, linaandikwa kubwa na linaandikwa, lakini ipo siku tutaambiwa iqra kitaba. Tunaambiwa tufanye nini? Tusome kitabu chetu. Maanake soma ulichofanya nini? Ulichokiandika, si ndio maana yake? Iqra kitaba kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Unaambiwa fanya nini? Ulichokiandika leo tufanye nini? Tuelezee, toa ushahidi wako juu ya kile ulichofanya nini, kwa sababu unaposema maana yake ndio tunajua uwezo uliokuwa nao. Yaani ukizungumza ndio tunajua uwezo. Wataalamu wanatuambia hivyo. Yaani ukitaka kumjua mtu huyu ni nani, namjuaje huyu? Hebu azungumze. Anapozungumza ndio unajua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Hapa leo si mmesimama tayari hapa tushamjua Salim ni nani. Sio, umeelewa? Tushafanya nini? Tushamjua kwamba la ni mwimbaji wa nini? Wa kasida. Na amefanya nini? Ametuimbia. Alichokisema kutoka katika nini? Akafanya nini? Akakiandika. Lakini nukta inayoendelea kutoa Kama leo hii msomaji wa Qur'an au mwimbaji wa nini, wanashidi au mwimbaji wa kasida, unamkuta kwenye taarabu ndo anafanya nini? Anaimba, anatumbuiza. Hili ni tatizo. Manake huyu matumizi yake yamekuwa ni matumizi na akaja kuifanya katika utaratibu mzuri. Huyu manake sana kuwa anapata thawabu, sana kuwa anapata malipo huyu. Sisi tunaelewana? Manake ndio tunakwenda katika tafsira hiyo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana ambao tumejumuika pamoja. Kwa majina naitwa Haji Juma Ramadhani, na mke wangu inaonyesha umri wa ujana, miaka 29 iliyopita nilikuwa ujana.
Alhamdulillah.
Shukuru sana ambaye mkusanya wa amir ya Mungu. Mungu akupe umri mrefu na mzuri.
Amin.
Jibu la kipindi kutazama fursa ama kipindi cha kutazama fursa, maana kipindi cha ujana,
Ndio.
fursa ambazo zinaweza yaliyotazamiwa. Kuzungumzia kipaji
Ndio
kilichopo ndani yangu mimi. Mimi ni mfikishaji, maana mimi ni dai kwa lugha ambayo tumeizoea. Mimi ni mwalimu msomeshaji, lakini pia ni mfikishaji wa maudhui tofauti tofauti, tukianzia kwenye masuala yanayohusu dini yangu ya Uislamu, lakini pia yanayohusu mambo ya jamii kama vile afya ya mwili wa binadamu, lakini pia mambo yanayohusiana na kilimo. Ninayozungumzia hayo ninayo, nimeyasomea. Lakini pia kwenye biashara, biashara ambazo bado matarajio yale yanayofikiria tufike bado hatujakidhi viwango vile kwa sisi vijana binafsi, lakini pia tutazama kwa mpana wa kitaifa. Lakini mimi ni msomi wa dini kwa maana ya kusoma darasani na kusoma vyuo ambavyo vinavyotambulika nchini kwa level tulizoea level ya thanawi. Ingawa bado naendelea na masomo kwenye masuala ya afya, masuala ya kilimo, biashara, lakini pia natamani kufika ni mtu mwenye kusema, mwenye kauli ya wengi. Natamani kufika hapo, na bado niko chuoni katika masuala yangu, na maisha bado nakusanya maarifa. Nini malengo yangu? Natamani sana kuifikia dunia ilipofika kwenye teknolojia, kwa sababu ni msemaji, nikiwa kama dakika moja kuelezea hapo na kasi dunia, kwa maana teknolojia wenzetu huko mbele wamefikia sasa hivi wanapunguza ajira, kuajiri watu, wanaajiri vifaa, anatengenezwa mtu fulani hivi anaweza robot, anaweza kufanya kazi za watu 50.
Robot.
Sasa najaribu kupambana mimi kusoma ama kufikiri namna gani naweza kuondosha hii fikra isije kufika kwetu peke yangu ama kwa watu wengi, kwa sababu itakapofika kwetu teknolojia hiyo itatumaliza vijana wengi kufuatana na muktadha wa taifa namna ulivyo. Najaribu kufikiri kuondosha hicho kitu, ingawa sijajua bado suluhisho ni wapi. Na yatamani masiku ya vijana ya kufikiri ilikuwa ni kufikiriwa na wachache, alafu tukala wengi kwa uchache. Mimi ni mfikishaji, mimi ni mwalimu, lakini pia ni mfanyabiashara, ni mkulima. Nifikie hapo.
Asante. Tumemsikia ndugu zangu, tumemsikia mwenzetu eh?
Yeye ni mfikishaji, hajakaa na hatutakiwi kukaa kinyonge. Kwa nini hatutakiwi kukaa kinyonge? Mmoja katika wasomi, ni msomi mkubwa sana, nikimkumbuka akiitwa Abu Hanifa. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni msomi, lakini pia alikuwa ni mfanya, alikuwa ni msomi lakini pia ni mfanya. Tupo ndugu zangu, msomi lakini pia ni nani? Yaani amesoma dini au amesoma alichokisoma, lakini pia anafanya na nini? Na biashara. Huyu bwana alikuwa na duka akiuza nini? Vitambaa, ndio biashara yake. Kuna wakati anaingia kwenye biashara, kuna wakati anaingia wapi? Kwenye kusomesha. Maisha kwake yalikuwa ni nini? Ni muua. Kuna wakati mwingine tunahitaji nini? Tunahitaji pesa. Maisha bila pesa mambo yafanya nini? Unapataje pesa? Sisi tunaelewana? Unapataje? Unapataje pesa? Semina yetu hii semina yetu tunayofundishana hapa leo, yani haya matumizi sahihi ya kimtandao, maana yake namna gani leo unatengeneza nini? Pesa wewe mwenyewe. Sisi tunaelewana? Yani wewe mwenyewe kupitia kipaji chako, kupitia biashara yako, kupitia nini ulichokuwa nacho, unatengenezaje nini? Pesa. Yani unatengenezaje income ya kupata pesa kupitia kile ulichokuwa nacho. Mwenzetu amesema ni mzungumzaji, tumpe walau dakika hiyo atuzungumze neno hapa ili si tupate kufanya nini? Tupate kumsikiliza. Haji, karibu tuzungumze, tukusikie.
Asante sana. Sitopenda kuzungumza kitakachokuwa nje na maudhui ya ndugu zangu ambao wametangulia. Nimepata maneno mazuri sana ya laimi fil hawa al-mubtili madhira inni ilaika walau anfaqta lam tali.
Naam.
Kwa kile ninachokijua, Al-Imam al-Busiri wakati akizungumza maneno kama haya alikuwa analenga muktadha mpana sana kwenye elimu ya mapenzi, ukizingatia kwamba aliposema man lam yadhuq ladhata al-hawa fahuwa mudmin balati sawa, mtu ambaye hakupata ladha ya kupenda, ladha ya mapenzi, basi yeye na vile ambavyo havizingatiwi katika jiografia ni sawa sawa na wanyama kama vile.
Mziangalie pale. Ndio. Na simu hizi zote zimewaka hizi. Hizo haziwaki. Ndio.
Mnyama huwa anaibua tu hisia, anamaliza. Lakini Imam al-Busiri wakati akizungumzia mapenzi wakatoa ndugu yangu hapa ya laimi fil hawa al-muflihi madhira, sema kwamba wewe mwenye kunilaumu mimi je, mapenzi makubwa sana, kanasibisha na Bani Udhra, ambao Bani Udhra walikuwa ni watu wenye kupenda sana mpaka kiasi akipenda kufa. Sasa wewe mwenye kunilaumu, akilengea kwa Bwana Mtume Muhammad, usinilaumu kwa sababu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anaopenda Bani Udhra baadhi ya watu wao. Lau nitakueleza ile furaha na mapenzi ninayopata mimi kinachokipenda, usinilaumu. Sasa niseme tu kwamba kwa hicho ninachokifahamu ama kwa usemaji wangu, huwa nakugusa sana jumbe za Kiislamu za namna hiyo na hata jumbe za kijamii, na mimi nafurahika sana na nimepata haya ama nimeamua mwamko huu baada ya kutazama wewe ulikotoka, ulipo na unapotaka kwenda, ndio umenihamasisha mpaka leo napambana na haya. Kwa hivyo kwa kusema kwamba kupenda ni nafasi ya maisha. Kila anayependa uzuiliwe kupenda, tofauti yake unapenda nini na unataka kufanya kitu gani katika ulimwengu. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemsikia jamani? Tumesikia vitu mpaka hivi sasa hapa tuna vitu, tuna tasnia tofauti tofauti hapa ndani. Kila mtu atakaa na jambo lake. Sisi tunaona kila mtu atakaa na jambo lake. Cha kuzingatia, Tayari umefanya nini? Umeandika. Tushajua. Mimi hapa sasa hivi nishafanya nini? Nishajua. Baada ya kujua kwamba wewe ni nani, una kitu gani, unataka hicho kitu chako kiende kwa walaji gani, si tunaelewana? Lazima uwe na watu ambao wanatakiwa kula hicho ulichokuwa nacho. Lakini siku zote walaji ni watu wote. Kitu kikiwa kitamu kila mtu anafanya nini? Niwape mfano uliokuwa hai. Leo hii Ijumaa inapofika, wanaita siku hizi biriani day. Hata asiyekuwa Muislamu naye anaenda kula. Kwa nini? Eti kwa nini yani? Kwa nini naye anaenda kula? Salim, kwa nini?
Sababu ni huduma, hitajio la binadamu,
Analipenda.
ni hitajio la binadamu, hitajio la
Waungwana. Niita hitajio la binadamu.
sababu ni kitabu.
Sababu ni kitamu, anafanya nini? Anakipenda. Lakini ule ni utaratibu ambao wa Kiislamu, si ndio utaratibu? Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa kulu washrabu. Si tumeambiwa tule na tufanye nini? Kula ni haki yetu sisi. Sisi ndio tunajua kula vizuri. Si mnanielewa ndugu zangu? Kula vizuri ni haki yetu sisi, kwa sababu sisi tunajua kula vizuri, lakini pia sisi tunajua kuvaa vizuri, lakini pia sisi tunajua kufanya utahara wa nini? Wa mavazi. Sisi ndio tunafanya nini? Tunajua. Leo hii kuna mtu umeona hii karatasi ndo anatumia kwa ajili ya kukidhi haja. Si mnanielewa? Hivi kweli inaingia akilini? Huyu atakuwa tahara? Huyu ngoja jua kali shughuli yake itakapokuja hapo ndo kakaa ndani huko. Yaani bara lake itakuwa zito, watu wote watakimbiana. Lakini ndo wanatumia nini? Siku hizi wanatumia hizi tishu. Lakini sisi tumewekewa utaratibu wa kutumia nini? Wa kutumia maji, na tumewekewa mfumo kamilifu wa kuwa nini? Wa kuwa na usafi. Kwa hiyo hata kula ni haki yetu, manake wale wanafuata utaratibu wa kwetu, kwa sababu utaratibu upo. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo kitu chochote ambacho kilichokuwa kizuri, watu watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanakifata na watu watakipenda, watu watakuwa pamoja. Haijalishi kwamba ni mtu wa dini, haijalishi hata kama sio mtu wa nini, wa dini, lakini watu watafanya nini? Watu watakifata kile ulichokuwa nacho, ilhali kikiwa ni nini? Kikiwa ni kizuri na kinawavutia nini? Kinawavutia watu. Tuna ndugu zetu wameingia hivi sasa, tutapata mapumziko. Mapumziko hayo.
Sasa kidogo hivi tunawafundisha habari, tafuteni elimu mpaka China. Na dhumuni la kutafuta elimu, kwanza kuitafuta elimu ya dini ya Kiislamu, mipaka yake, hukumu zake, sheria zake, kilichopo katika Qur'an, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio lengo kuu, kujua hukumu za Mwenyezi Mungu, kaamrisha jambo gani, na pia vile vile dhumuni la kutafuta elimu ni kujifundisha, kwa sababu kuna wengine unakuta wewe unajua angalau alifu, lakini mwenzako hajui namna ya kutawadha, namna hivi, yule mwenzako afanye hajui. Hilo ndo lengo la kuitafuta elimu. Tafuta elimu sio kujiona kwa watu wala kufanya mambo ya ovyo. Tafuta elimu ni kupata wewe na pia ni kufundisha kwa wengine wasiojua. Hilo ndo lengo kuu.
Sekta ya kipaji ambacho kwamba ninacho mimi, kabla sijakuja kutafuta elimu nilikuwa Tanga. Tanga katika jambo ambalo kwamba limeniwezesha na lilikuwa nasema kwa sababu mimi nimefiwa na mzee wangu toka afariki dunia, vitu ambavyo kwamba vilikuwa vinaniendesha maisha yangu, kwanza ufugaji. Alipokufa mimi sikukata tamaa. Ufugaji nimeufanya sana, ufugaji kuku 100, kuku unakuwa kwa hiyo ile ile Qur'an unaenda kunaifundisha, ikifika mwisho wa mwezi chochote kitu kinaingia, maisha yanakwenda, unajihudumia mwenyewe, unanunua vitabu na mambo mengine, kwa sababu yote hayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimuona labda shekhe anakaa msikitini na kuanza Mungu atalipa, hapana, Mtume wala hakufundisha hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekopa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelipa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekopwa na amelipwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya biashara. Kwa hiyo mimi japokuwa nimepewa ni ili nijieleze, lakini nitatoa na maoni pia vile vile kwa Waislamu. Wasikae tu kwa sababu yani wasikae pasi na kipaji chochote, au wakakaa tu wakasema bana dini yetu ya Uislamu. Hapana. Ukiangalia dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba inafundisha biashara mbalimbali, inafundisha vipaji mbalimbali. Zamani wazee walikuwa mtu ukimwangalia nani Khalid Walid, watu walikuwa wanaweza kupigana vita.
Salamu wa rahmatullah. Watu wote mlitulia mkawa vizuri kabisa, mnasikiliza. Ndio sifa ya mwalimu. Sifa ya nani? Mwalimu anatakiwa ateke jukwaa. Mwalimu ameweza kuliteka nini? Ameweza kuliteka jukwaa. Watoto kwa attention, masikio yamefanya nini? Yametegwa, wanasikia kwa umakini. Na ndiyo sifa ya mwalimu yoyote. Mwalimu anatakiwa atege vizuri watu ili watu wapate kufanya nini? Wapate kumsikia. Kanuni yetu ni ile ile. Tumemsikia, ametueleza, tumejua sifa yake ni nani? Ni mwalimu. Na kweli ametuonyesha kuwa yeye ni nani? Manake ametufundisha hapa namna ya kutufundisha hichi alichotufundisha na hizo hatua alizopiga. Hakukaa lele mama Hakukaa. Maana yake kuna wakati alikuwa yeye anafuga, kule kufuga ukamsababishia akapata nini? Duka. Si tunaelewana? Alipopata duka yakaendelea mambo mengine, akaja mjini akasema pia nitakuwa naendelea kufundisha. Kwa hiyo ninapoenda kufundisha napata 200, 300. Kile ninachokipata ndo nanunua nini? Vitabu, naendelea kufanya nini? Naendelea kusoma. Kumbe maana yake sasa hapa kilichopatikana hapa ni kutoka katika hatua hii kwenda katika hatua, kwa sababu si tumeambiwa tuitafute elimu walau China. Kwa nini tumeambiwa tuitafute elimu walau China? Wachina leo wanaongoza kwenye dunia. Ukizungumzia mitandao, ukizungumzia vitu vizuri vinatoka wapi? China. Maneno hayo yalisemwa miaka hiyo iliyofanya nini? Iliyopita. Lakini leo tunafanya nini? Inawezekana hapa mimi na nyie leo hapa nyumbani, nani hapa leo hana kifaa cha Mchina? Kama TV mfano Hisense. Nani hao? Ni Wachina hao. Tumeelewana? Kuna kila idara wamefanya nini? Wamekaa wao. Kwa kama wamekaa wao, manake macho yao na taswira yao ilionekaniwa huko zamani kabisa. Na ndio maana mwalimu ametuambia katika utaratibu tuliokuwa nao wa Kiislamu, kila kitu kipo. Shida ni wewe mwenyewe utakifanya nini, utakavyokipokea na namna ya kuishi nacho. Na hapa tunachoelekezana kwenye semina yetu. Semina yetu ni matumizi sahihi ya nini? Ya kimitandao. Leo mwalimu ana simu, itafikia wakati mwalimu yuko hapa hapa ndani anafundisha hapo hapo ndani na simu yake, na kuna mtu yuko hapo, yuko Marekani anamfundisha. Yule aliyekuwa Marekani hatomlipa kiwango kama anacholipwa hapa Bongo. Tunaelewana jamani?
Atalipwa kupitia dola. Hajafaidika mwalimu? Simu haijamfaidisha? Tunaelewana ndugu zangu? Lakini wakati mwingine inawezekana hiyo hela ikawa inaingia kwenye akaunti moja kwa moja, kwamba bwana nitakupa mimi dola 100, yule aliyokuwa nje nitakupa dola 100 kwa kufanya nini? Kwa kunifundisha. Dola 100 ni 260,000. Mishahara yetu ya kawaida jamani ya mwalimu inafika hiyo? Inafika hiyo? Lakini huyo mtu huyo, je, ukipata watu wawili ambao wapo duniani wameona uwezo wako kufanya nini? Wa kufundisha mtu akapenda kwa vile ulivyofanya nini? Ulivyokuwa unafanya katika kuwafundisha watu. Kwa alipopenda maana likawa ni jambo rahisi. Lakini wapi kutakapokusaidia wewe? Kutakapokusaidia wewe kupitia nini? Kupitia simu yako. Kipaji chako leo tunakihamisha. Ameshatuambia, tumeshamjua hiyo ndo nini? Ndo akili yake, ameshaandika. Sasa tunataka tutoe hapo hayo maandishi tuyapeleke sasa kwenye nini? Kwenye simu. Tuyapeleke kwenye dunia ili dunia ipate kufanya nini? Ipate kuona. Dunia ikiona wewe mambo yako yanakuwa nini? Tunaelewana ndugu zangu? Ndio semina yetu hii. Hii ndio nini? Ndio semina yetu.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia Mtume rehema Mwenyezi Mungu na amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi watoto katika hii semina kwamba kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya dunia na mambo ya dini. Mimi mwanafunzi naitwa mwenzangu mwanafunzi Shafi
Umefanikiwa? Ah, sawa, asante.
na kwa wengi wanahamasisha kujua dunia na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukifika tu utaniambia.
Na mimi ni kijana ambaye ni mwanafunzi anayesoma dini, mtu ambaye nataraji kuwa mwadilifu na mtiifu katika jamii. Na siku zijazo kwamba nitakuwa mtu ambaye kwamba ninasaidia watu, kuwafundisha watu mambo mbalimbali. Na pia nataraji kuwa mwalimu wa chuo cha dini baadaye na kufundisha elimu ya dini na kama nini Qur'ani na masomo mbalimbali kama fiqh na hadithi. Na kabla hapo pia mimi nilikuwa katika biashara fulani kabla sijakuja kusoma chuo. Kabla sijakuja kusoma chuo nilikuwa katika biashara, nilikuwa nauza biashara ya maji. Nilikuwa nauza maji, lakini pale nilikuwa sijasoma. Ila nilikuwa nimejaliwa kusoma Qur'ani peke yake. Na baada hapo nikafikiria zile pesa nifanye nini, lakini nifanye kama ndio nauli pia kusoma wapi chuo cha dini ili kupata nini, kupata mafunzo mbalimbali na kujua mtume na Mwenyezi Mungu. Na sio hivyo tu, pia nimejitahidi katika kusoma na bado naendelea kusoma. Na sio kuwa nimekata tamaa vile vile, wakati bado niko katika chuo, na nataka niwe mwenye kutegemewa, na niwe ni kijana mwenye nguvu ambaye nategemewa mbalimbali, na kwa umakinifu wangu wa masomo pamoja na kuikuza nchi. Pia sitokuwa kwenye kufundisha tu, nataraji niwe mfanyabiashara kama kuuza nguo, na biashara kama kuuza nguo pamoja na kuikuza jamii ambazo zinadhika na umaskini.
Msikiliza? Ni mwalimu lakini pia ni mfanyabiashara. Si ndivyo? Ni mwalimu lakini pia ni mfanyabiashara. Na ameonyesha malengo yake. Ameonyesha malengo yake ambayo kila mmoja hapa ndani ana malengo yake.
Na wanasema hajakaa kinyonge kwa sababu bado ana fikra ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Ijapokuwa bado ni nani? Ni mwanafunzi, lakini pia ni nani? Ni mwalimu, lakini pia ana malengo ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Maanake sio akae kae tu, hakuna kukaa kaa. Jamani, mjini hakuna mashamba hapa eh? Mjini hapa hakuna mashamba. Mjini kuna mashamba hapa? Shamba liko wapi hapa jamani? Mjini hapa kuna magorofa tu. Hapa tuko hatujui. Si kuna gorofani hapa? Hapa tuko shambani. Lakini hapa sasa si tuko shambani hapa. Si tunaelewana? Hapa si tuko wapi? Tuko shambani. Yaani kila mmoja hivi sasa bidhaa yake anaiweka vizuri. Yaani bidhaa yako sasa hivi inafanya nini? Unaiweka vizuri, unataka uimarishe bidhaa yako. Kile kinachopandwa wakati huu kwenye semina hii, manake ndio kitakuja kuinawirisha nini? Bidhaa yako uliokuwa nayo. Na ndio maana nikasema hicho ulichokiandika hicho, yani karatasi ya leo uliyoandika, ipo siku utakuja kuikumbuka karatasi hiyo. Kwa nini utakuja kuikumbuka? Kwa sababu kila unachoandika maana yake utatakiwa ukifanyie nini? Ukifanyie kazi. Ndio usipate kama huo.
Mambo yasiyokuwa na kheri ndani yake, wanamwaga fedha, lakini kwa ajili ya maibilisi, si kwa ajili ya dunia. Sasa jamani, alhamdulillah, kama mimi ni mwanafunzi tokea Shadhili hapa Kariakoo, na pia ni katika walimu wa matawi ya Shadhili hapa hapa Kariakoo, na pia kuhusu hali ya kijana, maana maboresho ya vipaji kwa ya kipaji husika, una kipaji gani? Kipaji fulani, una malengo gani? Kuhusu kijana lazima kwanza kijana kwani kuna mambo sipoafanya sasa hivi wakati mtihani unaweza ukajilaumu. Elimu ya dini ya Qur'ani tu, na pia na masomo mengine, masomo ya fiqh na masomo ya fani mbalimbali katika elimu ya dini. Na pia kuhusu kufika malengo, natamani Mungu akipenda na mimi nifikie katika wanazuoni waliopanda daraja katika masomo yao, kwa sababu ukiwa unajihusisha na kitu fulani, ukiwa kuna malengo fulani unayo au malengo, huwezi kujikaa kukaa tu hivi hivi, lazima kuna kitu utakuwa unakikusudia. Kama mimi nakusudia, naomba Mungu akipenda, insha Allah niwe katika miongoni mwa wanazuoni wakubwa wenye kufutu masala, kutana masala fulani utaweza kuyatatua. Hapo ndio faida itapatikana. Yaani mtu kakuambia ufanye jambo fulani, ili yule mtu leo mtie hamasa, ni jambo huwa na hima nalo, ufanye hiki kweli, huyu ana hima na kitu fulani, hata atakuwa na juhudi zaidi ya kuendelea kukupa hamasa. Na pia nikija katika jambo lingine kuhusu maoni. Maoni katika mlolongo wa maisha, vijana jilazimishe sana katika maisha yako, jitahidi kuishi na watu vizuri. Watu kuishi nao vizuri, majirani yoyote, uwe mtu ambaye kwamba unashirikiana naye katika kazi zako, maofisini, masomoni, wala wewe mashekhe, lazima mshikamano upatikane. Uwe unashirikiana na wenzako katika hali nzuri, kwa sababu wewe ni binadamu. Mwili wako unaweza kushangaa baada ya lisali moja tu ushabadilika.
Na pia ni mwanafunzi wa elimu ya dini ya Kiislamu ambaye ninasoma na kulelewa katika zawia ama madrasa Shadhilia. Kiwango cha elimu nilichokuwa nacho ni katika wale wanafunzi ambao kwamba wenye kuanza, kwa maana ibtidaia. Kuhusu katika malengo, mimi binafsi ninapenda kwamba kile ambacho kwamba kilichokuwa kizuri nilichokifahamu mimi napenda vile vile wenzangu pia wawe wenye kukifahamu. Kwa maana nikimaanisha, napenda sana kuwa mwalimu na mlezi wa vijana, kwa sababu sote ni mashahidi, matatizo ama changamoto zinazoendelea katika jamii yetu kwa sasa yote yanatokana kwa sababu ya vijana kukosa malezi. Na nimechagua fursa hii kwa kufuata kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, mbora wenu ni yule ambaye kwamba amejifundisha Qur'an, kisha baada ya kujifundisha na yeye pia akawa ni mwenye kuifundisha hiyo Qur'an.
Hii kauli imeniinspire mimi kutamani kuwa katika kundi la watu ambao kwamba ni wenye kuifundisha Qur'ani, kwa sababu wote tunafahamu Qur'ani ndiyo malezi na Qur'ani ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Na naunga mkono kauli ya Sheikh Ahmad Kandauma, anasema kwamba kitu kizuri siku zote ndio kinafuatwa na watu wengi, na sote tunafahamu faida ama manufaa ya Qur'ani. Wanayatumia watu ambao kwamba wasiokuwa Waislamu na wale ambao kwamba waliokuwa Waislamu. Ukija katika kipaji, mimi bwana, kabla ya kujiunga na masomo ya elimu ya dini ya Kiislamu, nilikuwa napenda sana kuwa dereva, na hii ilikuwa sababu ambayo kwamba niligombana mpaka na mzazi wangu ambaye ni mama yangu, kwa sababu yeye alikuwa anataka nije kuchukua elimu ya dini ya Kiislamu, mimi nilikuwa nalazimisha niende katika huo udereva. Lakini alhamdulillah, kama alivyosema pale al-akhi Sheikh Nasr, inatakiwa mtu uwe na subra na uwe tayari kubadilika. Kwa taufiki ya Allah nilikubali kujiunga na masomo na mpaka sasa nayaona faida ama matunda ya ilmu. Kwa hiyo nawaasa sana vijana wenzangu tuwe na subra, kwa sababu mambo yote ama majambo yote yanahitaji sana mtu kuwa na subra. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum.
Umemsikia maneno machache, lakini maneno ya nini? Yana nguvu. Na kubwa ambalo wapo wamelitengeneza ni kuwa na nini? Ni kuwa na subra, si ndivyo? Kuwa na nini? Kuwa na subra. Bila subra mambo yafanya nini? Hayaendi. Hapo amemtaja Ahmed Kandauma. Amemtaja Ahmed Kandauma kwa nini? Eti shehe amemtaja Ahmed Kandauma kwa nini?
Uzuri wa kuandaa mambo haya, uzuri wa kuandaa mambo haya, uzuri wa kuandaa jambo hili.
Kwa uzuri wa kuandaa jambo hili ni moja ya jambo la kheri. Na hii ni nini? Ni ibada, ndugu zangu. Tupo katika nini? Tupo katika ibada. Yaani hatupo tu tukasema kwamba bwana, tupo katika nini? Katika ibada. Kwa sababu kila jambo la kheri juu kwetu ni ibada. Sisi tunaamini hivyo. Tunaelewana? Kila jambo la kheri kwetu sisi ni nini? Ni ibada. Na tunapata nini? Tunapata thawabu. Hapa sisi hatupotezi kitu. Sisi tunapata nini? Tunapata thawabu. Toka tulipokaa anatajwa Mungu, anatajwa Mtume Muhammad. Si ndio maana yake kikazi hicho? Maana yake malaika si wapo hapo? Maana yake ni kikazi cha nini? Ijapokuwa tunafundishana masala ya nini? Ya dunia ya sasa, lakini pia hiyo dunia yenyewe Mtume ashaeleza Allah atafanya nini? Tunaelewa ndugu zangu? Kwa maana yake kila mmoja ajihisi kwamba mimi nimekwenda kwenye jambo ambalo la ibada, jambo ambalo napata nini? Napata thawabu na napata kheri kubwa. Lakini kikubwa kuwa na nini? Kuwa na subra. Nimejifunza hapo kuwa na nini? Kuwa na subra. Ni subra ni kitu ambacho kikubwa sana na watu wengi leo hawana, lakini ukiwa na subra lazima utafikia nini? Utafikia shabaha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wale wanaofanya nini? Wenye kusubiri. Na subra ina malipo makubwa sana. Ukikosa subra, ndugu yangu, utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefeli. Uislamu wetu si tunaujua jamani, una tabu nyingi, una fujo nyingi. Msione hivi jamani, Msione hivi, kuna fujo nyingi, si tunajua jamani. Tunapigana hivi vimbwanga, shehe, watu wanakutesti, si ndio? Mtu anakutesti shaka kuone uko barabara, Si ndio mambo tuliokuwa nayo? Na unamkuta shehe tasbihi kubwa kina anamtesti mtu wewe. Kweli ndio tulivyohusiwa hivi? Eti ndio Mtume katuelekeza hivi? Yaani umtesti mwenzie kwenye mambo ya kheri? Tupo ndugu zangu, bila subira mambo yafanya nini? Hayapatikaniwi. Huwezi kupanda daraja kama hujasubiri. Huwezi kupanda daraja kama hujafanya nini? Hujasubiri. Mtu mmoja alisema katika maelezo yake alikuwa anasema Akitaja vitu sita. Akitaja vitu sita. Moja ya vitu sita hivyo vyenye mafanikio ni mtu kuwa na subira. Ni kuwa na nini? Kuwa na subira. Kusubiri. Ukisubiri mambo yote yatakuwa nini? Yatakuwa mepesi. Mambo yote yatakuwa yananyooka hivi tu. Na ukisubiri ndugu yangu, kila mmoja atafata kwenye njia yako kwa sababu umefanya nini? Umesubiri. Lakini kama haujasubiri, ukiwa na pupa, ukiwa na fujo, shehe, watu watakutoa njiani. Wanasema wewe umeenda tu msikiti wa watu, shehe, kuna bilali wao pale. Mimi kwa kuwa na sauti nzuri bwana, mimi si mwimbaji mzuri bwana, na sauti nzuri. Umefika wakati wewe tena kwenye maiki pale ukasogeza pale, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yule mwenyewe kaja bilali wao. Nani huyu? Kijana. Kijana siku hizi naye anakuwa na adabu, anaadhini adhini. Ajui kwamba ni kazi za watu hizi. Mmenielewa ndugu zangu? Tuko vijana hapa tunazungumza kama vijana ili tutoke kwenye huko, si tusigombane nao. Mnanielewa? Si hatutaki kufanya nini? Hatutaki kugombana nao. Ile simu si anayo naye ya touch anayo. Inawezekana ina macho matatu, lakini yeye kazi yake anaweza akapiga picha tu au akapokea na kufanya nini? Na kupiga. Haijui. Lakini wewe leo ukipewa simu na simu hii, ngoja hapa naangalia kitu fulani. Nitawapa mfano uliokuwa hai. Mtoto mdogo leo, watoto wale wa miaka 5, miaka 6, miaka 7. Leo unaweza kumpa simu ya touch akaingia kucheza game. Wewe mwenyewe mpaka ukashangaa. Si ndivyo jamani? Mtoto huyu anacheza game kupitia simu ya kwako. Yaani wewe unajiuliza huyu kajuaje? Dunia yake huyo. Sio unajiuliza kajuaje? Huyo kashabadilika, yani huyo kashaingia automatically kwenye dunia yake. Yaani yeye ndio jambo lake hilo. Yule bwana kaadhini bwana vizuri kabisa, mashallah, watu kijana mashallah, kijana katari, kijana barabara. Unajua tena kijana akakubalika. Sawa. Mzee yule akasema asante, tutajuana tu. Wewe jishaue tu, umeingia kwenye kona yangu nitakunyoosha. Kijana akapotea. Kesho tena kijana kafika, yule mzee kumbe kakaa pembeni anamtazama. Kijana akafika pale vizuri. Alipotoka huko sauti yake yuko safi. Akasema leo naenda kuwapa burudani nzuri leo. Kufika mpaka pale, mzee kumbe mzee kajificha tu anamtazama. Fika pale kafungua na nini vizuri, wakati umefika kawasha pale safi. Kijana kaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sauti imeganda hapo hapo. Haitoki shekhe. Sauti imeganda hapo hapo. Shehe imekatika hiyo. Imefanya nini? Sauti shehe imeondoka. Mzee ule kaja, toka, usiingilie kazi za watu. Mzee kashika mwenyewe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mmenielewa ndugu zangu? Kamwambia live usiingilie nini? Kazi za watu, utakomeshwa. Sauti hiyo imefanya nini? Imeondoka. Watu wamechukua sauti. Maanake watu wana sayansi zao. Si mnanielewa, watu wana sayansi zao. Sasa kama wana miundombinu yao, sisi hatuitaki. Sisi tunataka tutumie miundombinu ya kwetu sisi ambayo ipo kwenye dunia yetu ambayo inawezekana, ambayo wala upigizani nao kelele, wala ushughuliki nao wewe, wala umizani nao wewe. Wewe yako anafanya nini? Yako anaenda taratibu tu kabisa, kama haupo, kwa sababu wewe watakapotazama ni watu wengine. Na siku zote nilisema na ninarudia kusema, anayekujua hawezi kukusapoti, yani hawezi kuwa pamoja na wewe. Anayekujua, asiyekujua atafanya nini? Atakusapoti, yani atakuwa pamoja na wewe.
Kinachotufelisha sisi Waislamu kwa kule kujuana, ndio maana hatufanya nini? Hatupeani sapoti. Lakini ambao wao wasiowajua wao ndio wanafanya nini? Wanawasapoti. Si mnanielewa? Tukiweza kufanikiwa kutoka katika hatua hiyo, tutapiga hatua kubwa sana. Tutapiga hatua kubwa sana, na ndio mafanikio yanahitajika. Bal habibi, tupe kidogo maneno hapo ili tuandaane kukimbia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehema na ziada Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kwanza kabisa shukrani za dhati kumpelekea ndugu yetu huyu Bwana Ahmed Kanauma kwa kuandaa semina hii na baraza hii ambapo kwamba penye utulivu, sehemu ni tulivu na sehemu ambapo kwamba imeandaliwa ikaandalika, alhamdulillah. Allah amjalie kila la heri.
Allahumma amin.
Wako watu wengi kabisa wenye uwezo wao na vyeo vyao wanaandaa matamasha ya kifedhuli kabisa ambayo kwamba hayapo katika sheria, na unakuta huyo ameandaa tamasha hilo au semina hiyo ni Muislamu mzuri tu, tena ana fikra kubwa tu, lakini matamasha kama haya hapati nafasi ya kuyaandaa. Kwa hiyo bwana, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu ameipata huyu, tuzidi kumwombea dua Allah azidi kumpa mepesi inshallah.
Allahumma amin.
Mimi kwa majina naitwa Musa bin Hashim, mzaliwa wa Tanga, alhamdulillah, wilaya ya Lushoto. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa lengo la kujifundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Alhamdulillah, na nipo katika madrasa au zawia Tushadhilia Kariakoo pale mtaa wa Baya. Alhamdulillah, niko chini ya malezi ya mwalimu wetu ikiwemo mzee wetu Bani Kocho huyu, Allah ampe inshallah. Najifundisha madrasa hiyo, lengo kabisa la kusoma elimu hii ya dini. Maana kila mtu anayekuja chuoni anakuja na nia yake, au anaenda mahala fulani kujifundisha na nia yake. Lakini mimi nia yangu ni kumjua kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nia ambayo kwamba au ndio lengo ambalo kwamba limenitoa nyumbani na kuja sehemu ile. Lengo ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio lengo langu la kwanza. Lengo langu la pili ni kujifundisha dini hii ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Watu wengi kabisa, kama Sheikh alivyoongea hapo katika maneno yake, Waislamu ni wengi kabisa kabisa. Tena mtu anaitwa Ahmad, anaitwa mwingine Muhammad, mwingine anaitwa Musa, mwingine kila mtu na majina yake. Muislamu tu, lakini hii dini ukimuuliza Uislamu nini hajui. Kwa hiyo lengo langu ni kuijua dini, ni kumjua Mwenyezi Mungu na kuijua dini. Kwani dini hii tunayotafuta au elimu hii tunayotafuta, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuwa talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kutafuta ilmu hii ni fardhu au ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Bi maana hiyo ni jambo ambalo kwamba halina mashaka kabisa, ni lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo mimi ndio lengo langu ndio hilo, kujua dini. Na lengo la tatu vile vile nasoma ili nimjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa undani kabisa. Pia isitoshe kusoma dini kama alivyoelezea katika hadithi ya Mtume Muhammad, lazima kwa kila Muislamu, aliyebale asibale, kila Muislamu alika lolote asome dini hii. Vile vile malengo yangu kama vile semina yetu tunavyoelezea, malengo yangu ya kusoma dini hii ni kuijua dini na kwenda kuifundisha. Kwani watu mtaani huko wameharibika, watu Waislamu wamebaki Waislamu majina tu.
Wagaie.
Kwa sababu gani? Watu hawafundishi dini. Maana mimi lengo langu kubwa, lengo langu la tatu au ama la nne ni kuisoma dini na kwenda kuifundisha watu wangu wa nyumbani na Waislamu kwa ujumla. Vile vile nikija katika mada yangu nyingine, kipaji, mimi kama na Sheikh alivyoelezea, kila mtu alikuwa na kipaji chake.
Mimi kipaji changu kilikuwa biashara kipindi, alhamdulillah. Fanya biashara japokuwa ni wawekezaji mdogo mdogo tu, lakini nilifanya biashara alhamdulillah, mpaka wazazi wenyewe wakaelewa huyu bwana alhamdulillah inakuja vizuri. Biashara niliyofanya biashara ya kununua mboga mashambani na kupeleka masokoni alhamdulillah. Japokuwa ndio biashara ndogo, lakini alhamdulillah nilifanya biashara pia na wazazi wakanikubali kabisa alhamdulillah. Lakini baada ya muda Allah akaniletea taufiki, wazazi wakapata taufiki kupata kutoka kwa Allah, wakaniambia bwana, wewe unatakiwa ukasome dini. Mimi kwa sababu na wazazi nikawasikiliza, bana, inshallah amri yenu. Ndio nikatoka Tanga kule nyumbani nikaja pale Madrasa Shadhili na mpaka sasa hivi niko pale nasoma inshallah. Lakini lengo la kusoma ni kupata elimu na kwenda kujifundisha, iwe ndio kiingizo changu cha maisha vile vile, na vile vile na kupata elimu hii.
Mwenyezi Mungu akubarikie sana. Mtu kutoka Lushoto, eh? Mtu wa milimani huyo. Alhamdulillah. Jambo zuri sana katika mambo mazuri sana. Mimi ndugu zangu, nikiwa muda wetu umetutupa mkono, na leo tulipoanza hapa tumeanza vizuri sana. Au mnasemaje ndugu zangu? Toka tulipoanza na leo kila mmoja anajiona vipi yani hapa? Toka tulipoambizana, yani unajionaje, unahisije yani? Unahisi kitu gani yani wewe? Tumepata faida, hatujapata faida? Kuna kitu fulani kama unakiona hivi. Kuna kitu unaanza kukihisi kwenye tasnia ya akili yetu. Si tunaelewa ndugu zangu? Kuna kitu tunakipata. Unapata yani kuna test fulani inakuja kwenye akili yako. Hujawahi kusikia hivi vimbwanga tulivyokuwa tunavisema jamani? Kijana unajua ananuniwa nyie. Ukiwa kijana lazima ununiwe. Mungu akikupa kipaji afu kwa kijana lazima unanuniwa. Kwa nini unajua unanuniwa? Watu si wanaona wewe, watu wote watakufuata wewe. Mzee tena atakuwa na uwezo wa kukimbizana na mambo. Yaani mzee atakuwa na uwezo akiba wakati ushafanya nini? Ushampita. Lakini sisi vijana ndio tunafanya nini? Tuna nafasi ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kufanya. Wakati ni sasa brother. Usiseme wakati ni kesho, ni kesho. Wakati ni huu tuliokuwa nao. Kijana wa leo ndo mzee. Mipango yote inatakiwa ufanye ukiwa wapi? Ujanani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shababaka qabla harab, ujana wako kabla ya nini? Yani maana yake ujana kabla ya uzee. Yani kumbe ukiwa kijana maana yake kesho utakuja kuwa nani? Kuwa mzee. Lakini mipango itengeneze ukiwa nani? Ukiwa kijana. Kama tumemtolea mfano leo Mus'ab ibn Umair. Huyu bwana Mus'ab ibn Umair wakati ndio kafa akifa shahidi, wakati Mtume ameenda kumwangalia Mus'ab ibn Umair, anamkuta ile sanda yake au kile kitu cha kufunikwa Mus'ab ili apate kuhifadhika. Kila akipelekwa juu huku kufichwa uso, miguu inafanya nini? Na ukifichwa miguu uso unafanya nini? Huyu Madina unayoona leo sababu ni nani? Ni Mus'ab ibn Umair. Lakini pia alikuwa ni kijana ambaye akipaka manukato mtaa wa tatu unafanya nini? Unamsikia kwamba huyo ni nani? Ni Mus'ab ibn Umair. Anafanya nini? Anapita. Leo anakuja kufa akiwa nani? Akiwa dhalili, lakini sio dhalili. Lakini sio nani? Sio dhalili, kwa sababu ujana wake ya kuutumia vibaya, ujana wake aliutumia vizuri. Mus'ab ibn Umair leo hii alifanywa kuwa ndio balozi wa kwanza kwenda wapi? Kwenda Madina. Safirisha akili hapo eh? Wakati huo simu hakuna, si ndio maana yake? Wakati huo gari ilikuwepo, ndege ilikuwepo. Leo tukienda Madina si tunapanda ndege, si ndivyo jamani? Leo Madina watu wanapanda ndege, lakini hiyo Madina kama Mus'ab asingeitengeneza tungeenda?
Mtume sallallahu alaihi wasallam angeenda asingefanya nini? Ujumbe ulikuja, ule ujumbe ulipokuja kutoka Madina, Mtume akawapa Mus'ab ibn Umair, si ndivyo jamani? Tarehe inatuelezea Mtume akamwambia, huyu hapa kijana, mchukueni kijana. Kijana amefanya nini? Ameandaliwa. Kijana akiandaliwa ni hatari. Dunia itajua kwamba kuna kijana amefanya nini? Ameandaliwa. Ni lazima tuandaane. Lazima tufanye nini? Lazima tuandaane. Tunapoandaana kisaikolojia, lakini pia tunapoandaana kuhusiana na dunia leo ifanya nini ilivyokuwa. Maana yake dunia inatutaka vipi kama nini? Kama sisi vijana. Tupo ndugu zangu, kuna maisha unakuwa na maisha ya shekhe, kuna maisha unatakiwa uwe maisha na ya wewe mwenyewe, alafu kuna maisha ambayo maisha ya kuitazama dunia yako na nani unaenda naye. Sio kila mtu unatakiwa kwenda. Kuna wengine hawezi kukupa mipango jamani, mnanielewa eh? Kuna mwingine hawezi kukupa nini? Kukupa mipango. Yaani wewe mtu akwambie na wewe sasa hivi uwe shehe unajieleza kwenye simu yako afu watu wanakuona. Ushakuwa shehe. Ushakuwa shehe siku hizi eh? Na wewe unajifanya mtu mkubwa. Mnanielewa ndugu zangu? Hivyo mnanielewa hivyo? Si ndio maneno haya? Na wewe unaanzisha zawia yako sasa. Hivyo mnanielewa ndugu zangu? Lakini kumbe dunia sasa hivi ishabadilika. Si mnaelewana? Natoa mfano uliokuwa hai. Ndugu zetu Mansar Sunna. Leo TV wanazo ngapi? Hii moja hapo hii. Ile tuko nao ndani. Lakini mimi tunafanya tunapiga vitu huko ndani. Wako hapo ndani. Africa TV. Kuna Mahasin TV. Kuna TV Imani. Si tu watu wa kitarika tunao. Jamani, semeni jamani, si watu wa kitarika tunao. Tunayo sisi ya kwetu. Afu wakitanga
Kuna ile kuchangisha, kuna ile kuchangisha swala
ya kuchangisha na mule kutangaza dawa. Si ndivyo jamani, au sivyo? Wakati wote si dawa tu zinatangazwa. Si dawa tu wakati wote tu kuna dawa na kuna dawa, kuna kulingania na kuna dawa. Watu wanauza dawa tu wakati wote, watu wanauza dawa tu. Hiyo ni maana yake hatuna utaratibu wa kuelimisha watu. Ndio tulivyofikia hapo. Hebu tazama wale wakitangaza mwezi wale, kuna mtu atawazuia? Wakitangaza mwezi kuna mtu atawazuia? Yaani wao si wana vyombo vya kutangaza?
kuongea tu haisaidii.
Hivi inasaidia? Maana yake washavuka. Wao wamejua dunia iko wapi. Kwa wakaitega ile dunia, wakatega mambo yao. Leo wanawaiba watu wengi. Na watu wengi wamefanya nini? Wametekwa. Kisha kuwa nao ndani nilihudhuria semina kama hii. Lakini mimi nilikuwa nimealikwa. Wao pia wanapiga vitu kama wanaelezana tena, masheikh wakubwa walikuwa wanapigwa na mtu amemtoa tena, huyo mtu anapata na yani wao wanamlipa kila kitu, wamemgharamia. Kaletwa special kwa ajili ya kuwafundisha masheikh wakubwa wa upande hao wakianswari. Nilikuwa nao mimi ndani, mimi nimealikwa tu kama mwalikwa. Si mnanielewa ndugu zangu? Si wanaonekana? Sisi huku kwetu ukianza tu wanaanza nongo huko. Naye ajitia shehe. Mbona wao wanafanya hivyo? Mko ndugu zangu? Hapa leo si tuko mjini hapa. Umeona hapa kwenye kijiraundi about hapa mlipopita, kuna kijiraundi about hapa. Ukikunja hapo kuna ile CCM, alafu kuna benki ya Amana benki pale. Mbele kuna benki ya KCB benki. Pale chini sasa hivi kuna mswala, kuna msikiti. Tena sio mswala, ni msikiti umekuwa. Na unaswaliwa Ijumaa. Na unaswaliwa Ijumaa. Huko hapo mimi nishakwenda kuswali. Na adhana inaona pale inatoka na makao yamewekwa juu. Pale wanaoswalisha maimamu ni vijana wadogo wadogo tu, na wanaosomesha ni vijana wadogo tu. Si mnanielewa ndugu zangu? Unajiuliza, kwani kwetu inashindikana vipi? Hao mbona wanaweza, sisi tunashindwa vipi? Si Sisi akitokea tu kijana, nongwa inaanza. Si tunaelewana? Mimi ninachokitaka kwenu nyie vijana wenzangu, tutoke kwenye fikra hiyo. Usigombane na mtu, utakiwe kugombana, utakiwe kubishana, mwisho wa siku utaambiwa una adabu. Ndio lugha mbaya ambayo wanatumika, vijana hawana adabu. Lakini wewe tulia kimya, wewe ifanye kuwa mimi dunia yangu ipo hapo, nipo kwenye dunia yangu, simu yangu mimi ndio dunia yangu. Kuna watu wengine nataka waone kitu nilichokuwa nacho, niwafundishe watu wengine, kwa sababu Uislamu ndugu zanguni, kullukum, sote ni nani sisi? Na sote tutakuja kufanya nini? Wewe utakuja kuulizwa wewe kama wewe. Mungu si amekupa leo? Si unajua, lakini kuna mtu hajui. Si tunaelewana? Unamjuza vipi ndugu yako? Unampa faida vipi ndugu yako ili aweze kufanya nini? Aweze kufaidika. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi niwaombe